Anapiga simu lakini simpi nafasi ya kufanya hivyo vitu vyote.
Kwa nini? Anaweza kubadilika labda.
Hawezi kubadilika. Yaani hata akibadilika tayari mimi upendo wangu umeshaondoka kwake.
Lakini jamani hapo tuelewane. Isha jamani, wameachana muda sio mrefu sana, lakini sasa hivi tayari tumeshaambiwa kuna mtu mwingine yupo.
Wewe ukisema wa nini wenzako wanalia watampata lini?
Haraka hivyo, ni kweli umempenda huyo mtu uliokuwa naye sasa hivi au umeweka tu kama
Of course anakuja kutuliza maumivu. Kwa hiyo mwisho wa siku siwezi kusema vipi kwa sababu tupo on process.
Ah, bado hujampenda vizuri.
Bado no, siwezi kusema sijampenda vizuri kwa sababu kupenda ni maamuzi.
Ndio.
Kwamba sasa hivi natoka kwenye A naingia kwenye B, yako ni wewe tu.
Ehe.
Yeah, the way ambapo utaamua. Kwa hiyo mimi
Sawa.
hapana.
Sawa, labda kwa sasa hivi nikiamua labda tu
Na Nahir, chef, mwambie avipashe pashe mpaka tukimaliza hapa itakuwa tayari.
Na
Sawa eh? Ataeneza hiyo vuruga. Sio hivyo tu, akupe ile ni ukaleta ukaletea wateja kina Lumato.
kazi nyingine zitaendelea. Ah, sasa kuna nani kule? Ah, Lumato bwana.
Kuna wateja wameshaagiza kisinia hapa.
Lumato asubiri bwana. Lumato niko naye. Tupo naye. Isha. Kuna kitu kimoja. Hichi ni kizito sana. Kizito sana. Sijui nikiseme. Hebu niruhusu kwanza wewe mwenyewe nikiseme nisikiseme.
Sasa mimi najua kitu gani?
Ah, ruhusu kwanza.
Ah, kitu kizi.
Ili hata baadaye sitaki lawama. Ah, sitaki unilaumu kwamba bwana ulikuwa nini ulisema kwa nini?
Ah.
Ah, nataka uniambie.
Datu. Eka basi umeme au mpaka jasho litutoke.
Na kweli jamani, tuna sweat.
Ah.
Tuna sweat.
Fanya haraka wenzangu, mikorogo ishaanza vitambaa vishaanza kuumia usoni. Kitu gani uliza?
Hivi mimi ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii na ni mtu ambaye nafuatilia fuatilia sana. Bwana nikasikia bwana, oh bwana, kuna vitu unaona trend sana dadako. Jamani, huyu ni msanii ambaye nampenda. Ana trend na nini? Hivi ile trending uliona?
Wewe uliona?
Ah, sikuiona. Nilisikia tu propaganda.
Mimi nimeiona.
Sasa nataka Ha?
Eh.
Uliona?
Ndio. Sikaeka tuone.
Eh?
Aliyeweka sikaeka tuone. Maana ingekuwa hutaki kuona ungejificha.
Hapo sasa. Sasa nataka kujua ilikuwaje? Nini kilitokea?
Kwani wewe unadhani ni mimi yule? Au wewe una uhakika ni yule?
Sijui, yani sina uhakika. Yani ndio nataka tujue hii leo, tumalize utata. Tumalize utata na Watanzania. Utata utamalizwa hapa.
Na kazi jeshini.
Eh?
Shauri yako. Na nimeambiwa saa 11 niwe pale nitapigishwa kichura chura.
Sawa.
Wanajeshi hawana dogo.
Sawa, sawa.
Tena hata nionea huruma tuseme oh manake huyo dada yeye ana maziwa makubwa kama matenki ya maji. Msameheni jamani, hamna. Pigishwa kichura chura. Haya, huku unaimba mama nipe radhi.
Kwa mimi nilivyokuwa nimeangalia nikaona kabisa huyu mbona kama sio yeye. Kwa mimi niliona
Mimi bwana, katika maisha yangu kwanza najiogopa.
Ndio.
Najipenda, najithamini, najitunza, najilinda, najiheshimu. Na ninapokuwa faragha na mtu kwenye Instagram yangu, kwenye sijui Facebook, tuseme mitandao yote ya kijamii, huwezi kukuta mimi niko na mtu ndani alafu nimechukua picha like oh my niko na, siwezi. Iwe kufanya mapenzi nikajichukua video ili nimuonyeshe nani?
Si ndo hapo sasa?
Yaani nimuonyeshe ili iweje? Mimi ni kioo cha jamii na ni kioo kweli kweli.
Ndio.
Yaani sizungumzi tu kwa maana kioo kioo, ni kioo cha jamii na ni kioo kweli kweli. Kwa hiyo yule mtu kwanza mimi sina account Twitter wala sijui inavyotumiwa. Simu hii hapo ukikuta account Twitter nakupa milioni 10.
Jamani, naangalia kama kuna account ya Twitter.
Hii hapa. Ukikuta the only account ambayo utakuta hakuna X wala WZ.
Sasa hivi inaitwa X. Haipo.
Sina.
Ah, account haipo, ehe.
Sina na sijui hata inavyotumiwa wala inavyofunguliwa. Hizo Instagram yenyewe kanifungulia mdogo wangu, hiyo TikTok kanifungulia mdogo wangu, bwana ingia huku wake sijui ile hivyo. So mimi mwenyewe nilipigiwa simu watu wakasema hivi na hivi na hivi, lakini yule ni mtu tu aliamua mwenyewe kwa utashi wake. Kwa maana yake anajua mwenyewe na Mwenyezi Mungu, basi Allah atampa alichokuwa anakihitaji.
Lakini sio wewe.
Mimi sio na wala siwezi kufanya hicho kitu. Kwanza yule mtu ukimwangalia sio mnene kama mimi. Mimi mnene lakini rangi ya mtume inanyemelea.
Ni kweli, ni kweli.
Yule pale mweusi, hilo la kwanza.
Mweusi kabisa typical.
La pili, yule mtu hana tattoo. Sasa hivi tu umenikuta nimetoka kutia hina, lakini
Nimeona au ndo ndoa inakaribia ndugu yangu.
pigilia mstari. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani hawezi kufananishwa na mimi na chochote. Chochote kile. Kwa hiyo na mimi nilifanya juu chini mpaka nikaiona. Sasa huyu ndo mimi, mbona hatujafanana? Wameshinda hata kufananisha, afanani sura, afanani pua, afanani chochote. Lakini tu mtu kaamua kufanya vile, basi mi sio kila vita naweza kupigana. Vita nyingine namwachia Mungu apigane.
Hapo umenikumbusha hapo. Hivi una tattoo ngapi?
Nyingi sana, zinafika hata 8 au 9. Mimi nina tattoo miguuni.
Hizi tunazoziona au kuna zile zipo kwengine?
Mimi nina tattoo miguuni, nina tattoo mapajani, nina tattoo kwenye mikono. Hizi hapa. Hii hapa nimeandika Rukia, huyu mwanangu mbele huwezi kuona vizuri, huyu mtoto wangu mwingine, mtoto wa dada mdogo wangu nimeandika umuhumu. Hizi hapa, hii rest in peace Rama, babangu.
Na huku? Huyu Rama ni nani? Ah, okay.
Kwa hiyo nina tattoo nyingi.
Unazingatiaga nini kwenye kuamua kuchora tattoo? Wateja au?
Nazingatia tu nini yangu tu, yani sizingatii chochote, furaha yangu. Kila tattoo ina historia ya maisha yangu. Hello?
Tunaongea na wateja.
Wa alaikum salam, karibu Mashauzi Food. Salama, karibu. Sawa, ndio.
Na hii tumeona hapa juzi juzi hapa kuna baadhi ya wapika chakula wenzio, wafanyabiashara wenzio wa chakula walikuwa wakitupiana maneno hapa na pale, kugombana. Issue kubwa ilikuwa inasemekana kwamba wao watu wanagombania wateja hawa. Hii kitu wewe ulikuwa unaisikia?
Wateja wagombaniwi. Wateja wagombaniwi. Wateja wenyewe ndio wanaamua kipi kizuri, kipi kinanifaa, kipi sikitaki. Yaani huwezi kumlazimisha mteja. Yaani mimi nawaona. Yaani sawa na mashabiki. Kuna mashabiki wanampenda msanii wake kiasi kwamba mpaka yuko radhi kwenda kuharibu mwili wake kwa kuchora tattoo. Lakini kuna mshabiki akikuona umechora tattoo ya msanii fulani na kushangaa, we vipi?
Ni kweli.
Kwa sababu kila mmoja na mapenzi yake. Kwa hiyo mimi nasema mteja hagombaniwi. Mteja mwenyewe ndo ana uwezo wa kuamua mimi niende wapi, chakula gani kinanifaa, chakula gani sikitaki kwa muda fulani.
Okay.
Na inawezekana pengine kote kulia anakwenda, lakini anaangalia huku sasa hivi nikale hivyo vya mafuta, huku nikale vya nazi, huku nikale vya karanga, huku nikale vya rosti. Kwa hiyo inategemea na yeye mwenyewe vile anataka.
Bana, tuko hapa Kinondoni. Hapa ni tumekuja kumtembelea Isha Mashauzi na tuko kwenye restaurant yake ambayo ina bidhaa tofauti tofauti kuhusiana na issue za chakula.
Yeah.
Yaani ukija hapa kuna biriani, si ndivyo?
Yeah.
Hebu tuhadisie kidogo.
Tuna biriani, tuna darban, tuna pilau.
Kuna biriani, Pilau, Darbani.
Darban. Yes. So darban. Darban.
Hiyo mimi siwezi kuitaja. Wameelewa.
So tuna pilau, tuna darban, tuna mandi, tuna biriani kila siku za Ijumaa. Lakini pia tuna ugali. Ugali tuna mixer, tuna ugali wa muhogo, tuna ugali wa sembe, tuna ugali wa dona. Tuna samaki, tuna kuku wa kienyeji, tuna kuku wa kienyeji anaitwa Stima, kuna kuku wa kienyeji unatengenezewa makange unavyotaka, ukitaka kutengenezewa nimeachika, ukitaka kutengenezewa vibe, ukitaka kutengenezewa no stress, yani ni wewe tu.
We.
Tuna chips za aina tofauti tofauti, tuna chips bakuli, tuna chips kisinia, tuna chips vuruga, yani tuna chips aina, tuna chips masala. Tuna mbuzi choma, tuna kuku choma, yani tuna vitu vingi vizuri na vitamu. So ni wewe tu kuweza kupitia maeneo haya uweze kupata chakula kizuri.
Bana.
Mimi sigombanii wateja, ila wateja ndio wanagombania mimi.
Acha bwana. Bana, tupo bado kwa Isha.
Habari ndio hiyo.
Ngoja kwanza kabla kazi yangu haijaingia mchanga.
Naomba andae hicho kisinia cha wateja. Alafu kwa nini hapa vitu vimekaa ovyo ovyo?
Shughuli zingine ziendelee. Sasa si tunapiga story kidogo jamani, kazi nitazifanya. Ngoja nimalize kusafisha hivi vitu hapa.
Ah, kokote.
Hadi kwenye mitandao tunapiga hela.
Alhamdulillah. Ndio.
Hivi kwa maximum, yani tukisema tu maximize, yani labda Instagram inakuingizia kiasi gani cha pesa labda kwa mwezi maybe?
Ah, inategemea. Inategemea, kuna mtu anaweza akakwambia sometime milioni 3, milioni 2.
Na tangazo na post kwa shilingi ngapi?
Kwa wiki nafanya 500,000.
Ah, okay.
Yeah. Kwa maana kwa mwezi nachukua milioni 2.
Jamani. Okay.
Na posti asubuhi na jioni.
Okay.
Na ukitaka sura yangu ionekane hapo, hiyo ni biashara nyingine.
Wacha.
Yeah.
Sawa, kwa kawaida, kwa kumalizia, kwa kawaida bajeti yako ya siku ya matumizi ya kawaida kabisa. Hiyo siku haina kitchen party, haina sherehe, haina nini, ni wewe tu.
Kuingiza kutoa
Matumizi yako ya unayotumia kwa ajili yako mwenyewe binafsi, maybe kula, mafuta gari, sijui nini, kwa siku labda inacheza.
haiwezi kuzidi hata 50,000.
Okay.
Inategemea. Nikitaka ninywe labda nifurahie na labda nina stress, inaweza ikafika 60,000.
Okay.
Lakini nisipokuwa nataka hicho labda 30.
Sasa siku hizi
Kwa sababu mimi kwanza sio mtu wa kutoka sana.
itakuwa haifiki sasa.
Kutoka kwangu hadi hapa mimi mafuta hata 5,000 situmii. Kwa hiyo naweza nikaweka mafuta 30,000 kwenye gari na nikatumia hata wiki nzima.
Okay.
Yaani sina haja kuongeza sifuri mbele. Eti milioni 2 ya nini? Ili iweje?
Na siku hizi tena hatuto
Kwa sababu hapa ungekuwa unamuuliza mtu tu asiojielewa anataka kiki mjini, mimi matumizi yangu ni 500,000. 500,000 ya nini wewe wakati 100,000 tu uingizi?
Lakini
Hawa ndo wanaotuharibia watoto, kuwaona watoto kwamba maisha yao magumu, kumbe wao wenyewe ndo maisha magumu kwenye mitandao kuliko. Na ndio maana sasa hivi unaambiwa ukiona mwanao Anashika shika simu, jaribu kumuelewesha kwamba unachokiona kwenye Instagram, unachokiona kwenye mitandao ya kijamii sio maisha halisi wanayoishi yao.
ndio.
Hayo ni maisha mengine. Kaja mteja hapa, ndiyo uongo.
Ni uongo mtupu.
Kaja mteja hapa kaniambia Isha nakusifu sana. Kanikuta napilika, mara nimeenda jikoni nimechukua chakula nimempa mteja, nimerudi mnawishe mteja kaja juisi nimepeleka. Anasema yani angekuwa mtu mwingine asingefanya hivi. Sasa mimi nimechagua kazi ya kupika. Kwa nini sihudumie watu?
Ni kweli. Ni jukumu lako.
Kwa sababu kama nikiwa nataka kupumzika nitakaa nyumbani. There's no one anakuja kuniuliza kwa hiyo umekaa nyumbani, nataka kupumzika, ofisi iendelee. Lakini saa hizi ukimwambia mtu hapo unatumia shilingi ngapi? 700,000 kwa siku. 700,000?
Bana, nikuambie kwamba sasa hivi naamini kabisa kama ni kama
Hao ndo wanatuharibia watoto. Wanatuharibia watoto, watoto wanajiona wamezaliwa na wazazi maskini, kumbe hao anayetangaza hela ndo hana hela. Nenda katika simu yake uangalie, hana pesa kwenye simu, hana pesa, hana hata huyo mtu wa kumuhonga wala nini, lakini tu 500,000.
Kweli. Kweli, kweli.
500,000 hiyo hiyo.
Na kujifanya una hela inagharimu hela nyingi sana. Maana utajifanya wewe unavaa nguo mzuri kumbe.
Ni upumbavu, upumbavu na kuwafanya watoto wetu waone maisha wanayoishi wao ni mabaya, kumbe maisha waliokopo hayo ndio mazuri kuliko maisha hayo mengine.
Bana, tuko hapa Kinondoni Mashauzi. Nini?
Mashauzi Tamtam Food Point, mpaka unapofanya kazi upajui.
Mashauzi Tamtam Food Point. Tumekuja hapa kumtembelea dada yetu.
Au tukiite kisinia cha Lumato.
Lumato tuitoe bwana.
Ah, kisinia cha mchongo.
Chamcho.
Eh?
Leta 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 leta. Jamani, mtembea bure sio sana mkaa bure, niko hapa. Ehe, kwa dada yangu Isha. Tumefanya interview heavy lakini pia
Lumato, chukua video. Roho inakuuma.
tume.
Ah.